In the mighty name of Jesus Christ. Come out! Kwa nini umenishikia kiuno? Wewe nani?
Mimi ni baba yake.
Unataka nini kwake?
Mimi ni baba yake.
Unataka nini kwake?
Mimi ni baba yake.
Umeharibu nini?
Nataka
Eh?
ajidai kuwapenda ndugu zake sana. Kuwasaidia. Yaani anajidai anaweza, sijui ana Mungu wenu. Yaani mimi, yani ananiudhi huyu mtoto. Mimi
Kwa umefanya nini kwenye maisha yake?
yani
Na lazima ufahamu anaposema mimi babake sio baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni spirit upande wa nani? Sio baba.
eti ajifanye yeye ndo nguzo, nguzo kwenye familia. Ndio anasaidia ndugu zake, nguzo kwenye familia, na wanamsikiliza kwa sababu ana Mungu. Sasa mimi sitaki wamsikilize, nataka kumuondoa.
Unataka kumuondoaje?
Huyu ndo nguzo. Yaani huyu nguzo nimejaribu muda mrefu, nimemletea magonjwa, nataka nimuue, lakini watu wanamwombea, wanamwombea, wanamwombea. Hata mamake alimwombea toka tumboni, niliingia toka tumboni kwa mama yake, toka tumboni kwa mama yake nilimuingia toka hivyo tumboni kwa mama yake.
Kwa uliingia akiwa tumboni kwa mamake. Toka akiwa mimba.
Akiwa tumboni mama yake nimeingia hivyo toka tumboni mama yake.
Kwa unaharibu nini humu ndani ya maisha yake?
Azai na hata zaa, ameolewa mara kwanza, akaolewa mara pili, na kote nimemwachanisha na nataka nimwachanisha na huyu, sitaki azae.
Mara ya kwanza ni wewe mwenyewe.
Aliolewa nikamwachanisha, hajazaa. Mara pili ameolewa tena, nataka nimwachanishe na azae, na sitaki azae.
Wewe unafaidika nini?
Huyu tunataka yani aje kwetu kwenye mizimu yetu,
Mizimu ya wapi?
ya kwetu, ya kwetu, ya kwetu.
Kwenu wapi?
Wewe pajui.
Eh? Leo ni mwisho. Nanisikia? Leo ni mwisho.
Namgombanisha, yani kila anachoshika kinaharibikiwa. Anajitahidi, anajitahidi kufanya kazi, ana akili sana, ana akili sana sana. Kwa ndugu zake alifaulu sana katika ndugu zake, lakini
Mwisho. The mighty name of Jesus Christ. Aya, malizika haraka. 1, 2, 3. Free! In Jesus' name. She's free. Mweke chini. Anaitwa nani? Namna anayemfahamu? Mdogo wako anaitwa nani?
Ana.
Ana. Ana. Ana. Anyanyuka Ana. Mungu amekufungua eh? Amina. Mungu akubariki sana. Alikuwa anasema yale ni kweli. Ni kweli eh? Sasa dada unamcheka Ana. Shukuru Mungu kwa ajili yake. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Out! Simama. Weka mkono tumboni. The mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name, you are free.
Unaitwa Ana Njao, nakaa Kigamboni.
Aha. Ana, hii ni mara yako ya kwanza kuhudhuria kanisani?
Ndio mara kwanza, ila naangalia sana nani kwenye channel kwenye YouTube. Ndio leo mara kwanza.
Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, ina maana hata mtumishi hujawahi kukutana naye macho kwa macho.
Sijawahi, ndio mara kwanza leo.
Amen, Ana. Dada, unaweza ukatuambia mtumishi amekutana na wewe sasa leo kwa mara ya kwanza, na lakini Mungu amekuwa anakuona siku zote, ina maana Mungu leo amemtumia mtumishi wake. Ni kitu gani amezungumza kwako juu ya maisha yako?
Mtumishi amezungumza, yani kwanza kabla sijaja nilikuwa naomba Mungu nikija leo nikakuone Bwana Yesu, nikakuone ninapokanyaga kwenye madhabahu hii, mtumishi wako Sunbella ukamtumia ukapate kuniona. Unaona, maana nina shida nyingi tu. Unaona, so ni sana yani vitu vingi tu visonge mbele. Alafu natafuta mtoto, sijapata mtoto. Miaka mingi, kwanza mwaka 2000. Unaona? Kwa hiyo sasa leo nilipokuja hapa ndio hivyo, baada ya kuombewa ndio kasema kumbe ni upande wa baba. Ndio upande wa baba mizimu ndio ilinifunga, ndio inasababisha yote haya. Kwamba hata ndoa ya kwanza niliachika, ndoa ya kwanza niliondoka, nikaja ndoa ya pili sasa hivi. Basi ndo akasema kumbe wao ndio wamesababisha ndoa ya kwanza ni ife, ndoa ya pili tena alikuwa njiani kuiua. Na kweli yani hapa nilikuwa hata nimeshachoka, nitaka majibu tu ya nifanyaje, ndoa yenyewe imeshanichosha. Lakini sijui nilikuwa ndo nimekuja pia na kanisani. Nikasema hii ndoa yenyewe tena ya pili imeshanichosha. Mungu niambie labda hutaki niolewe au vipi? Maana hata mtoto wenyewe hata sipati, afu ndoa ya kwanza imeshinda ya pili tena. Unaona, ndio maana nikaja hapa kanisani. Unaona? Sasa nilikuwa sijui sababu ni. Basi tu nitokea ni nimeshachoka tu ndo. Unaona? Sasa nilikuwa sijui sababu ni.
Katika hii kutoka kwenye ndoa, mambo kuharibika na nini, nini kilikuwa chanzo? Mnagombana ama nini kinapelekea sasa mpaka ndoa inavunjika? Na katika kuvunjika wewe ndio ulikuwa unatoka ama mwenzi wako ndo anatoka kwanza?
Mimi tu ndio nilikuwa sitaki, mimi simpendi, basi anakuwa ni kwa mfano ndoa ya kwanza alinioa Muislamu, lakini sasa alikubali kubadilisha dini.
Kinatokea.
Kama kubali kanisani, anaenda kanisani vizuri. Baadaye mwishoni akabadilika, akasema mimi bwana sitaki kuenda kanisani. Nikasema basi kama unitaki mimi mwenyewe ni wa Yesu, basi mimi nikaamua nimwache, lakini alikuwa hataki kuniacha, nikaamua kuondoka. Sasa ya pili nikaolewa kanisani. Lakini nimekaa naye nikaona hata haeleweki vizuri kwa sababu nimeshamchoka, yani kweli nilikuwa nimemchoka kusema kweli.
Okay, mtumi.
Yani inatokea roho, yani roho tu nakuwa namchoka, umeelewa? Inakuja roho fulani hivi nakuwa nimechoka tu, nasema nitoke tu. Roho inaniambia nitoke, hata ya kwanza kabla mama hajafariki alisema usitoke, vumilia kwa ndoa, vumilia. Mimi nasema nitoke tu. Mama alivyofariki tu mimi nikaamua kufile divorce mwenyewe, lakini sio mwanamume. Unaona?
Kwa hiyo hii ya sasa hivi ina muda gani? Na natamani pia kujua Prophet wakati ana allocate hili tatizo kwa nguvu za Mungu leo kwenye maisha yako, alisema huu upande wa baba walitumia lango gani kuvunja hizi ndoa?
Sijui lango gani? Sifahamu, lakini hii ya pili umesema ya pili fanya? Ina miaka mitatu, 2017, 18, kwa 20 na huu mwaka wa 4. Mwaka wa 4.
Na swala la uzao lilikuwa lina nini?
Nilikuwa sipati mtoto, tusipati mimba hata mpaka sasa hivi, na nimeombewa sehemu nyingi sana kwa watumishi wengi sana, nimefunga, nimefanya nini. Lakini alisema hapa mtumishi wakati nani ana prophesy kwamba waliingia toka tumboni kwa mama. Unaona? Kwa mama yangu ndio huko alipoingia.
Kwa hiyo leo baada ya kuombewa unajisikiaje? Kama labda ulikuwa unapata hapo mwanzo hali ya hofu ama hiyo hali ya kusema kwamba unajisikia tu ghafla humpendi tena mume wako, baada ya kuombewa leo unajisikiaje?
Najisikia yani vibaya, yani roho yani najisikia sijui kwa nini nilikuwa namchukia.
Na unaamini Mungu amefanya nini leo, na baada ya leo unategemea kuona mabadiliko?
Naamini Mungu ameniponya, yani kweli nimekutana na Yesu kweli. Naamini kabisa ameniponya, amenikomboa huko kutoka huko nilipokuwa nimefungwa vifungo, najua ndoa yangu itasimama na nitapata na watoto. Mungu na nitafanikiwa. Yani Mungu, yani hapa nimwambia Bwana Yesu mimi nataka nikutane na wewe leo ninapo, nimechoka kuhangaika huko na huko. Na nimekutana na Yesu leo, naamini na nimefurahi na naamini hivyo. Mungu ni mwema.
Amen. Mungu akubariki sana Ana, na unavyoendelea umekuja leo mara ya kwanza, utaendelea kuhudumu na sisi hapa.
Nitakuwa nakuja. Kwanza nilipotea lakini nimekuja nikasema mimi lazima niende. Nilikuwa nasali kuanzia asubuhi, nilikuwa kikazi huko Bagamoyo, nimeondoka, nimeomba ruhusa tu.
Kwa hiyo narudi nikamwambia mimi naomba Mungu, mvua imenyesha kubwa kule. Nikamwambia hata kama mvua inanyesha lakini Mungu atanisaidia, Mungu nisaidie niweze kukanyaga hapa hata iwe saa ngapi na nikute ibada haijaanza. Na kweli nimefika hapa kwenye saa 11:30. Nikakuta hata mtumishi bado hajaanza, nikashukuru Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen, nashukuru sana.